Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo hii kanisa linaadhimisha sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi aya ya 19. Na dhamira kuu ni hii: mimi ni nani katika jamii inayonizunguka? Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulisikia hivi punde. Ukulu huu wa Mtakatifu Petro ni mamlaka, ni kiti, ni dhamana ya mshikamano au umoja na ukweli thabiti katika imani kama ilivyohubiriwa na Yesu Kristo, ambayo kanisa linategemea na kufundisha. Ukuu wa Petro ni kati ya mitume 12 na bila kusahau urika ambao ni jambo la muhimu kwa umoja wa kanisa. Jina Petro manake mwamba. Petro ndiyo mwamba msingi wa kanisa na dhamana ya kuendelea kwake kuwepo. Utambulisho wa Simoni Petro kama mwamba inabidi ueleweke katika mazingira ya manabii na kanisa la zamani ambalo lilimuelewa Mungu kama mwamba. Rejea Zaburi sura 18 aya 2, aya 31 na 46 au kitabu cha Nabii Isaya sura ya 17 aya 10. Na hivi kumbe mamlaka yote ya kanisa inamtegemea na inaunganishwa na Yesu Kristo ambaye ndiye jiwe la msingi la pembeni. Rejea Mwinjili Luka sura 20 aya 17 au Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 10. Ukulu huu wa Petro ambao unaambatana na kukabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni ndio mamlaka juu ya kile ambacho funguo hufungua au hufunga. Pamoja na sifa nzuri na udhaifu na yote hayo, Mungu alimchagua Petro awe ndiye kiongozi wa kanisa. Mungu hawaiti wanaostahili ila anawastahilisha wale anaowaita. Sikukuu hii kanisa linakumbuka na kuadhimisha yafuatayo: umoja wa kanisa, yani kiongozi mmoja, kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Mwanzishi wake ni mmoja, ndiye Kristo na alifa, na wakili wake hapa duniani ndiye Mtume Petro, papa wa kwanza, na wakafuata mapapa wengine, maaskofu na mapadre. Mamlaka ya kanisa. Petro alipewa mamlaka, yani funguo. Lolote atakalolifunga duniani au kulifungua, vile vile litafungwa au kufunguliwa huko mbinguni. Na pia umilele wa kanisa. Wapendwa katika Kristo, tujifunze au tujiulize maswali yafuatayo. Watu wakiuliza juu ya mimi watasema ni nani? Jamii inanitazamaje? Inanichukuliaje? Je, naeleweka?
Na tujue kwamba kadiri tunavyoishi tunajitengenezea majina. Je, majina gani hayo? Na jamii imenipa majina gani? Majina yanasema sana, yanaeleza na kuonyesha wewe ni mtu wa namna gani, kazi yako, mahusiano yako katika jamii. Kati ya hayo pengine ni kama vile mlevi, mkaidi, mkorofi, mbea, mnafiki na mengine ambayo yanafanana hayo. Mwisho, pamoja na hayo majina, Wakristo wapendwa, tunaalikwa na kukumbushwa kwamba majina yetu yanabidi yafanane na Ukristo wetu, yafanane na kile ninachokiamini na kukiishi. Ni kweli maisha yangu yanamkiri Kristo kama vile Petro alivyomkiri Kristo. Jina na imani yangu ni mwamba na msingi wa maisha yangu. Tafakari hii imeandaliwa nami Fratel Paul Sinya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ninasoma Semina Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa 3.